Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekeza hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mrembo Hamisa Mobetto bwana kumshushia kichambo bidada all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana aka dada wa taifa. Hii ni baada ya siku ya jana bwana bidada Hamisa Mobetto kuposti picha akiwa na mtoto wake. Hapa namzungumzia Dylan ambaye inasadikika kwamba alizaa na mzazi wa Diamond, licha kuwa Diamond bwana kama vile hakuonesha ushirikiano kwa mtoto huyu kwa sababu ambazo anazifahamu yeye mwenyewe, na kufika mbali zaidi bidada Hamisa Mobetto kusema kwamba huyu mtoto bwana atamlea yeye mwenyewe, lakini pia aliamua kumbadilisha kabisa ubini Dylan. Hivi sasa amekuwa akiitika ubini upande wa mamake na Hamisa Mobetto. Sasa kitendo hiki bana, watu walizungumza mambo mengi sana kusema kwamba Diamond hiki ambacho anakifanya bana kama vile sio kitu kizuri, kwa maana kwamba kitanda kizee alami bana, angetengeneza mazingira tu ya kumlea huyu mtoto, kwa maana kwamba huyu mtoto bana hivi sasa kama vile anapatwa na simanzi kubwa sana, kwa maana kwamba siku ya juzi bana kulikuwa kuna happy birthday mbili. Hapa anaizungumzia happy birthday ya mtoto wa Diamond anajulikana kwa jina Latifa ambaye yupo huko South Africa, lakini pia kulikuwa kuna happy birthday ya Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye yupo hapa Tanzania. Ilionekana kwamba Diamond alichagua kwenda South Africa kwa mtoto wake Tifa kusherehekea naye, lakini alimwacha Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond bado yupo kwenye ule msisitizo wake kwamba huyu mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye anajulikana kwa jina Dylan ya kwamba sio mtoto wake. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Hamisa Mobetto bwana kuonekana kwamba kama vile akimsupport mtoto wake mwenyewe, kumuishi birthday, kuanza kupiga naye picha, kwenda naye photoshoot, kuanza kupost kwenye ukurasa wake Instagram, ilionekana kwamba Mange Kimambi bwana alitia comment kwenye hii picha ambayo ameposti bidada Hamisa Mobetto akiwa na mtoto wake. Hapa namzungumzia Dylan. Aliandika bidada Mange Kimambi kusema kwamba shoga yangu, kila nikivuta picha huyu mtoto naona taswira ya Diamond haiji kabisa, kwa maana kwamba huenda ikawa labda ulimpiga Diamond, kwa maana kwamba damu ya huyu mtoto sidhani kama ina chembechembe ya damu za Diamond. Kwa hiyo ukweli ni kwamba huyu mtoto bwana ulimpiga za uso mzee mzima Diamond. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Mange Kimambi all the way from Marekani kwenye comment ambayo alicomment kucomment kwa mtoto wa Hamisa Mobetto. Hapa namzungumzia Dylan. Sasa baada ya kucomment hivyo Hamisa Mobetto bana alimjibu Mange Kimambi bana all the way from Marekani na kuonekana kwamba kama vile kuto kupendezwa juu ya kile ambacho amekicomment bidada hapa namzungumzia Mange Kimambi all the way from Marekani. Hamisa Mobetto ameandika kumwambia Mange Kimambi ya kwamba naomba unikome kama ushoga, naomba tu usitishe, kwa maana kwamba uweze kunizungumzia jambo kama hili wakati tulishakaa wote mimi na wewe tukalizungumza. Sasa kuonekana kwamba kama vile unanisaliti juu ya kile ambacho kinaonekana, kama huyu mtoto hajafanana na Diamond, kama huyu mtoto haendani na Diamond, na ndio maana nimechagua kumlea mimi mwenyewe, kwa maana kwamba mniache na mtoto wangu. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Hamisa Mobetto kwenye comment ambayo alimjibu bidada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani kwa hiki ambacho alikiandika Mange Kimambi, kuonekana kwamba huyu Dylan bwana haendani na Diamond, kwa maana kwamba kila akivuta picha, kila akivuta taswira kwamba hana mfanano hata kidogo na mzee mzima Diamond. Dhahiri shahiri kwamba Hamisa Mobetto alimpiga za uso mzee mzima Diamond. Na ikumbuke kwamba Hamisa Mobetto bwana na bidada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani, kipindi fulani hivi walikuwa na ukaribu mkubwa sana, kwa maana kwamba walikuwa na urafiki, na tuliona kwamba siku fulani hivi mwanadada Hamisa Mobetto aliondoka hapa Tanzania kwenda huko Marekani, alikutana na Mange Kimambi. Kuna interview ambazo zilikuwa zikiendelea baina yake yeye na Mange Kimambi, na aliweka wazi kuonekana kwamba Diamond hamhudumii huyu mtoto. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba walipanga yeye na mwanadada Mange Kimambi ili waweze kumchafua mzee mzima Diamond, kwa kwamba Mange Kimambi bwana ni ngumu sana kumsupport Diamond kwa chochote. Kwa hiyo kwa kile ambacho Hamisa Mobetto kilimpeleka huko Marekani, aliona bora aungane Mange Kimambi bwana all the way from Marekani. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Hamisa Mobetto aliondoka hapa nchini Tanzania kuelekea huko Marekani, walikutana na mwanadada Mange Kimambi, walimzungumzia mzee mzima Diamond kwa hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba Diamond amhudumii huyu mtoto kama nilivyokuambia hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa baadhi ya mashabiki wamepatwa na taharuki kusema kwamba kuna nini kinachoendelea baina ya Hamisa Mobetto na bidada Mange Kimambi, mbona wamekuwa tena wameanza kubadilikana, kwa maana kwamba wameanza kutoleana siri, kwa maana kwamba kwa hii comment ambayo amecomment bidada Mange Kimambi, dhahiri shahiri kwamba kuna kitu hapa ndani hakijakaa sawa, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi Mange Kimambi alikuwa akimsupport mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa kuna nini ambacho kimetokea? Au ndio ule msemo ambao unazungumzwa na baadhi ya mashabiki kusema kwamba Mange Kimambi alishakuzungumza kuweka wazi kusema kwamba hawezi kuwa na urafiki na mdada yeyote kutoka Tanzania, kwa maana kwamba wadada wengi wa Tanzania Na wanafiki, kwa maana kwamba kuna unafiki ambao Hamisa Mobetto labda alimfanyia mwanadada Mange Kimambi, na maana Mange Kimambi akaona haya isiwe shida, akaanza kutengeneza mazingira ya kuanza kumchafua mwanadada Hamisa Mobetto kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kuna usemi ule ambao unasema kwamba hakuna urafiki baina ya mwanamke na mwanamke, na ndio maana mwanadada Mange Kimambi ameona kwamba amdhalilishe tu bidada Hamisa Mobetto bila kujali ya kwamba walishakuwa na urafiki. Kwa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana na mwanadada Mange Kimambi, pia mashabiki wametia neno juu ya hii picha ambayo ameipost bidada Hamisa Mobetto akiwa na mtoto wake, na wengi kusema kwamba anachokizungumza Mange Kimambi bwana yuko sahihi, kwa maana kwamba huyu mtoto bwana haendani na Diamond hata chembe, kwa maana kwamba Hamisa Mobetto bwana alimpiga mzazi wa Diamond, na ndio maana Diamond amestuka bwana. Mbona Diamond amekuwa akiwasupport watoto wake kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna, mbona amekuwa akiwasupport watoto zake kutoka kwa mwanadada Zari the Boss, kwa maana kwamba dhahiri shahiri kwamba huyu mtoto wa Hamisa Mobetto bwana sio wa kwake, na ndio maana Diamond amemfungia kabisa vioo. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, lakini mwanadada Hamisa Mobetto ameweka wazi kusema kwamba msiwe mnamzungumzia mtoto wake, maana kwamba yeye ameshachagua kumlea mwenyewe. Kama huyu mtoto sio wa Diamond, basi huyu mtoto hana baba, kwa maana kwamba baba huyu mtoto ni yeye mwenyewe, na alishachagua kusema kwamba atamlea maadili ya kwake yeye, na wala hashindwi kumlea huyu mtoto, kwa maana kwamba ana pesa ya kumfanya huyu mtoto mpaka pale atakapokuwa mkubwa, kwa maana kwamba huyu mtoto mpaka hivi sasa hana baba. Ni kauli ambayo alishawahi kuizungumza bidada Hamisa Mobetto kwenye moja interview ambazo alishakufanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hawa mashabiki pamoja na Mange Kimambi wanajisumbua tu kuzungumza hayo, kwa maana kwamba yeye mwenyewe Hamisa Mobetto alishachagua kumlea huyu mtoto kwa pesa zake mwenyewe, na kuweka wazi kusema kwamba huyu mtoto hana baba, mpaka kufikia hatua kumbadilisha ubini, kumpa ubini upande wa mamake. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend kama nilivyokuambia hapo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na nini cha kuzungumza juu hiki ambacho nimekizungumza bidada Mange Kimambi all the way from Marekani? Unaungana na hii kauli kusema kwamba huyu mtoto wa Hamisa Mobetto hajaendana kabisa na mzee mzima Diamond, kwa kwamba Hamisa Mobetto alitaka kumpiga mzee mzima Diamondplatnumz za uso. Unaungana na mashabiki pia ambao wanazungumza kusema kwamba huyu Dylan bwana hajaendana na Diamond wala hajafanana na Diamond hata kwa chochote kile. Una nini cha kuzungumza juu hiki? Unaweza ka drop ya comment hapo chini, tutapitana na video juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy, umetufikia fahamu kwamba mwisho wa hii update ndio mwanzo wa kingine kale ambako na trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno na subscribe, pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.